Yaani ukikutana na mtu yeyote ni motard havale gilet, usipande kwa ile moto. Naambia population yetu, ukiona motard kwanza hakikisha kama anavala gilet mbele upande kwa ile moto. Mtu yeyote ambaye ataonekana tena kwenye moto tricycle anabeba watu ataadhibiwa vikali sana. Kwetu ni furaha sana kwa kazi ambao wako nafanya. Sasa vile umeona ni coordination ambayo iko très bien organisée na wanahudumia wamotari vizuri sana, na wakati wanahudumia wamotari vizuri sana, vile vile pia population yetu ina profiter parce que la plupart des bandits walikuwa wanaanza jidéguiser en motard na walikuwa naenda wanaopérer mchana na usiku comme des motards. En dehors de ça, tumeweza aussi kumletea malalamiko ya population ambayo kumeshaonekana quelques cas ya watu ambao wako na wanatembea kwenye mamoto na wanaenda wananyang'anya masaka meza wa mama. Pamoja tumeweza kuzungumza na kusema kama wamotari wote wanapasha wavale magilets ambazo ziko identifiées na ambazo ziko numérotées. Sasa vile umeona wao wenyewe wanaimprimer déjà magilets hapa, naona mstari kabambi ya wamotari ambao wako pale wako nasubiri kupata magilets, macarte d'identification na mafiches. Yani wale ambao hawapendi vala magilets, tunaambia population yetu, ukiona motard kwanza hakikisha kama anavala gilet mbele upande kwa ile moto. Hakikisha kama motard anavala gilet na uangalie ni numéro gani ambayo ule motard iko nao, ili tuweze kudécourager wale wabandits fulani fulani ambao wako wanapenda watumikisha mamoto juu ya kuiba population ya Goma. Yaani ukikutana na mtu yeyote ni motard havale gilet, usipande kwa ile moto. Hapa service ya coordination iko na pana gilet bei chini sana, bei chini sana ambayo kila mtu anaweza pata, kila mtu anaweza ipata facilement. À part ça, tumeweza kuzungumza aussi juu ya question ya ma trois pneus parce que ni wao ndo wana gérer aussi ile mamoto tricycle. Kumeonekana wamoja wa wale wa motard wa tricycle ambao hawawezi kurespecter sheria za barabara, wakati wanatembea kiovyo ovyo sana na wana causer maaccidents za mingi sana. En dehors de ça, wamekamata ile mamoto tricycle wanaikamata sa vile ni mamoyens ya transport ya watu. Yaani ukiangalia watu kutoka ngambo ya Kiisi, kutoka ndani ya ngambo ya Ndosho, wanakamata wanapakiza watu wengi sana ndani ya hiyo mamoto trois pneus, wanawabeba ngambo ya Birere, na ile kitu inakatazwa, inapigwa marufuku sana. Hivi tuna alerte ma services zetu zote, hasa hasa polisi. Mtu yeyote ambaye ataonekana tena kwenye moto tricycle anabeba watu ataadhibiwa vikali sana. En dehors de ça, kumeonekana tena wizi ndani ya Birere, marché ya Birere. Watu wengi wa mwizi wengi walikuwa wanajifaire passer pour des chauffeurs ya tricycle ou bien wale wa boy chauffeur. Des fois wakati unawakutana wanasimama kwenye mamoto tricycle na wanakuwa natoka pale wanaenda opérer kunyang'anya wa mama sacs, kunyang'anya wa mama mabijoux. Ile ndio tumeweza kuzungumzia na wataweka nguvu pamoja na services zingine zetu za serikali, tutaweka pamoja nguvu ili kuweza kumaliza ile. Yaani tumefurahi sana kwa kazi ambao wako nafanya. Sasa vile mnaangalia nyuma yetu hapa, watu wengi walipoteza kama moto zao ndani ya mji wa Goma, lakini coordination ya CCMT ilikuwa iko natumika usiku na mchana, hawalali. Na hizi mamoto ni mamoto zenye hazina wenye na hazina wenyezi. Yaani mtu yeyote ambaye anayua alipotezaka moto muville ya Goma, mtu yeyote ambaye anayua alipotezaka moto akuye hapa kwa coordination na madocuments zake, aangalie kama moto yake itakuwa hapa, watampatia moto yake. Na ile ni andea 15 jours watu wafike hapa kwa coordination. Coordination ni coordination yenu, inapokea watu wote. Kama unayo ulipotezaka moto, parce que coordination yetu ya wamotard iko aussi na lutte contre ile mabwizi, ile mapratiques mubaya ya wizi ambayo ilikuwa ndani ya mji wa Goma, na wametusaidia sana. Hata ukiangalia usiku makaa ya wizi ya wamotard ambao wanatembea na mabunduki ili waweze kutatiza raia haiko inaonekana tena sana. Kwa hiyo mon coordo, coup de chapeau kwa kazi ambayo mko nafanya. Sisi kama mairie ya Goma vraiment tunawashukuru sana, na muendelee na ile kazi, muendelee kusaidia raia yetu. Mimi ni kazi kubwa ambayo mko nafanya, haiko facile, lakini Mungu awabariki kwa kazi ambayo mko nafanya. Asante.